Mimi nawaambia vile vile, najua wengi kati yetu hapa ni wafanyabiashara. Mulisikia rais akitangaza juzi kwamba Wakenya milioni 14 wako blacklisted kwa CRB, 14 million Kenyans, kwa sababu hawa Wakenya wengi ni wafanyabiashara wa micro, small and medium enterprise, na wengi wao hawana uwezo wa kukopa pesa kwa bank. Wakikopa wanatafuta kwa Fuliza, wakikopa wanaenda kwa Shylock, na Fuliza na Shylock imezamisha watu milioni 14 kwa CRB. Mimi nawaambia hivi, because 70% of all our business people, 70% ya wafanyabiashara wote ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao hawana uwezo wa kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawana security. Mwaka ujao mimi nitaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa wasiokuwa hawa watu wadogo wadogo hawa wasiokuwa na uwezo wa kukopa pesa kwa bank, nyinyi tutawapatia nafasi ya kukopa pesa bila interest, bila security, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu, kwa sababu Kenya hii ni Kenya yetu sisi zote. Kenya si ya watu wachache, my friends. Ama namna gani? Kuna watu hapo wametuzoea, wanafikiria Kenya ni yao na sisi ni masquatter. Hiyo tutabadilisha kwa mapenzi ya Mungu ili tuweze kuwa na taifa yenye inajali kila mtu na taifa ya usawa. Tunaelewana jameni? We are saying we want to create a nation that is built on equality, that everybody has a chance, irrespective of the community you come from, irrespective of the region you come from, irrespective of your status, color, religion. Every citizen must have an opportunity depending on their hard work. That is why tunasema kazi ni kazi. Watu wa Kajiado, mnanielewa? Mnakubali tutatembea pamoja safari hii? Tuko pamoja? Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Meja, karibu katika jeshi hii kubwa ya mahasla wa Kenya. Na mimi nataka nikuambie, usikubali kuuziwa uoga. Hii Kenya imesumbuliwa na watu ambao wako na kiburi na watu wako na madharau. Wakiona ya kwamba umeamua kusimama na mahasla, watakuja wakueleze itakuwa, itaenda, itarudi. Mimi nataka nikuambie, my friend, stand firm. Na mimi nataka niwaambie, I want to ask the criminal justice system. We respect the independence of the judiciary, and the UDA administration is going to operationalize the judiciary fund so that the judiciary shall bow to nobody and the judiciary can be truly independent so that they can discharge their constitutional responsibility without bending to nobody except to the law and to the Constitution. And I want to ask the independent institutions, the DCI, the EACC, the DPP, to exercise their mandate in accordance with the Constitution and to refuse to be used politically to carry out political prosecutions for purposes of influencing our political outcomes. I want to tell them that the people who do not have ideas to sell to the people of Kenya are the ones who want to use the criminal justice system to campaign for them. And I want to tell them they will fail, and they will fail miserably. Tunaelewana jameni? Tunakubaliana waungwana, watu wa Kajiado? Mimi ninasema hivi, tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wengi wakisema wanasimama na Hustler Nation wanakimbizwa kutumia vitengo vya serikali ambazo zinapigana na